Haleluya, mwana wa Mungu. Nguvu ya Omega, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mpendwa katika Kristo Yesu, katika siku ya leo, leo ni siku nyingine tena ambayo Kristo ameifanya kwa ajili ya mimi na wewe kujifunza kitu na kuomba pamoja katika asubuhi hii ya leo. Ninaamini kwamba ni mpango mzuri mbele za Bwana ambao Mungu amekusudia kuachilia neema na kuachilia kibali kutupa sisi watoto wake katika siku hii ya leo na kuweza kuwepo katika uso wa dunia hii. Ni neema ya kipekee sana. Ukijifikiria ni wangapi ambao walitamani kuamka salama, ni wangapi ambao walitamani kuamka na wao wajiandae, waingie kwenye magari yao, waandae watoto wao, waandae mazingira yao ya kazi, mazingira yao ya biashara. Ni wangapi? Unapata jibu kwamba ni wengi, lakini haikuwa hivyo. Ujue kwamba wewe umepata neema na upendeleo wa ajabu sana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Hivyo kupitia kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV ni kipindi chako kizuri ambacho Kristo anataka aamke na wewe, aamke na maisha yako, akukumbushe kwamba yupo jana na leo hata milele, hajabadilika, na anatenda, anaongea jana, leo, hata milele, hajabadilika. Amen, hajabadilika. Sasa huyo huyo Kristo ambaye hajabadilika jana na leo hata milele, huyo huyo ambaye ndio ambaye ametuamsha sisi salama, huyo huyo ndio ambaye anatamani, anataka aseme na sisi kupitia asubuhi hii kuanzia sasa. Kaniweka mahali hapa, kunisimamisha mahali hapa kwa muda mchache huu ili niweze kusema na wewe kwa neno lake fupi ambalo amekusudia. Haleluya, mwana wa Mungu. Na kabla sijaendelea sana, kwa majina naitwa Pastor Peter. Kwa majina naitwa Pastor Peter kutoka katika studio za Haleluya TV kwa kupitia kipindi chako kizuri cha Amka na Haleluya TV. Na kupitia kipindi hichi, hebu ningependa sana mwana wa Mungu, unajua kwamba uko katika maandalizi ya kwenda kazini, uko katika maandalizi ya kuelekea katika shughuli zako na biashara zako, kuelekea mahali ambapo unatamani uweze kufika. Lakini katika muda huu mchache, hebu paza sauti yako, mwambie Mungu asante. Hata kama uliomba saa 10, hata kama ulimtukuza Mungu saa 11, lakini na wakati huu ni mzuri zaidi. Hebu mwambie Mungu asante. Hebu mtukuze Bwana. Hebu mwambie Yesu Kristo asante kwa sababu ya neema na uwezo na upendeleo wake. Amen. Na upendeleo wake. Haleluya. Niko na furaha na amani ndani yangu kwa maana sikuwa nategemea, sikuwa nafikiria kupata nafasi na kibali asubuhi hii kupitia studio za Haleluya TV kwa kipindi chako hichi Amka na Haleluya TV kuweza kuongea na wewe. Lakini kwa neema yake Mungu, hebu mwambie Mungu asante. Baba asante. Bwana Yesu nakushukuru katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza e Bwana, nasema asante kwa huyu mtazamaji, kwa huyu mfuatiliaji wa kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV. Wewe ni mwema, wewe ni Bwana mabwana. Umekuwa mwema na mwaminifu, umekuwa mzuri, umekuwa mkuu, umetulinda e Bwana, umetuamsha salama e Bwana, kwa neema na uwezo wako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikiomba na kuamini Bwana Yesu katika kufungua kipindi hichi kwa maombi haya ya shukrani, naamini kwamba ni msingi, naamini kwamba ni mbegu, naamini kwamba ni uzima, naamini kwamba ni uweza uko ndani yetu kuanzia sasa, ambao utatufanikisha katika mambo yetu yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mwana wa Mungu, nataka niseme nawe katika asubuhi hii kuanzia sasa. Na katika kusema na wewe ujumbe wetu tutaangalia katika kile kitabu cha Zaburi. Na katika kuangalia kitabu cha Zaburi tutaangalia ujumbe wetu unaosema giza na utelezi. Amen. Giza na utelezi. Unajua, unaweza kujiuliza giza na utelezi ni namna gani? Unaweza kuangalia maisha ya watu wengi Yamekuwa hayaendi vile ambavyo mtu anatamani, vile ambavyo mtu anataka, vile ambavyo mtu anahitaji, bali mtu anaishi kwa kile anachokipata, haishi kwa kile anachokitaka. Amen. Kwa nini na kwa namna gani? Ni kwa sababu maisha ya mtu yamepigwa giza. Maisha ya mtu yamepigwa utelezi. Biashara ya mtu mmoja imepigwa utelezi. Wateja wakija hawakai, watateleza, wataondoka. Hauwezi kukumbuka hata kurudi. Maisha yamepigwa giza, hauonekani. Amen. Hauonekani, hata upati ile namna fulani ya kuweza kukumbukwa. Sasa nataka siku ya leo, asubuhi ya leo, tukaliondoe hilo giza na uo utelezi wa watu wabaya wanaokufuatia nyuma yako, wa watu wabaya waliopanga mpango mbaya juu ya maisha yako, wa watu wabaya waliokusudia usifike, waliokusudia uishie njiani. Hilo giza na utelezi liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Liondoke katika jina la Yesu Kristo. Giza na utelezi liondoke. Amen. Giza na utelezi liondoke. Pasipo kuondoa giza na utelezi, tutafanya nini ambacho kitakuwa kizuri? Tutafanya nini ambacho kitaleta matunda mazuri? Tutafanya nini ambacho kitasimama na kuzaa matunda mema katika maisha yetu? Ni nini? Tutafanya nini? Hakuna. Kama unaenda asubuhi ofisi ya mtu fulani ofisini, unaomba kazi, ukishatoa vyeti vyako, akishaangalia CV zako, wanakuambia tutakupigia simu. Ukigeuka tu, kwa kuwa una giza nyuma yako, ukigeuka tu, kitendo cha kugeuka tu, haukumbukwi chochote. Unakaa hata miezi miwili mitatu, unarudi tena, vipi, mimi ndo nileta CV zangu. Ah, ni wewe. Ah, ngoja tuangalie namna gani, tulikuwa tulishasahau. Wanakusahau kwa nini? Kwa ile giza. Kadhalika mtu hawezi kukaa kwenye giza, lazima atatafuta nuru, lazima atatafuta mwanga mahali ulipo mwanga, ili aweze kuona mahali alipokaa ni mahali salama, mahali sahihi. Lakini kama mtu amekaa kwenye giza, kamwe maisha yake hayawezi kuonekana, hayawezi kuonekana wala kupiga hatua aina yoyote. Amen. Sasa leo nataka tukaondoe hilo giza na utelezi juu ya maisha yako. Ukisoma ile Zaburi katika kile kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 6, na njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Naona, na njia yao na iwe giza na utelezi. Njia yao kina nani? Njia yao hao mapepo. Kuna mapepo kazi yake kupiga giza watu. Kuna mapepo kazi yake kuweka utelezi kwenye njia unayopita. Kuna mapepo kazi yake ni kukupiga giza usoni. Unatamani uonekane hata uolewe, hauwezi kuonekana, umri sasa unaenda. Kwa nini? Kwa sababu una giza usoni, hauonekani, hauonekani kwa sababu una nini? Una giza. Unatamani biashara ichangamke, unatamani upandishwe cheo, unatamani upate nafasi nyingine ofisini, lakini hauonekani. Kila siku miaka nenda miaka rudi, uko katika nafasi ile ile, biashara iko katika level ile ile, watoto unadaiwa karo za shule za watoto kila mwaka, kila wakati ule ule. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako na juu yako na maisha yako yamepigwa giza na utelezi, na wanaopiga giza ni mapepo yanayofanya kazi kukupiga giza na kuweka utelezi. Chochote utakachotamani kwenda kufanya, ukifanya leo unashangaa unachoka, unashangaa unakata tamaa, unashangaa unaishiwa hamu kabisa ya kuendelea kufanya hicho unachotamani ufanye. Kwa nini? Kwa sababu njia imewekewa utelezi na mbele kuna giza. Huwezi kufanya kitu ukaona mafanikio wala matunda mazuri.
Tarudia mstari huo. Na njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Amen. Na njia yao iwe giza na utelezi. Sasa hilo giza lililopigwa wewe leo, tunatamani tulibadilishe likawe njia yao, lirudi kwenye njia zao, lirudi kwao, lisiwe kwako tena. Amen. Lisiwe kwako tena, lirudi kwao katika maisha yao, katika njia zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila giza lolote ambalo limefanyika, kila giza lolote ambalo limepigwa juu ya maisha yako, juu ya familia yako, hauna amani na wakwe zako, hauna amani hata na mke wako, hauna amani, hauna furaha yoyote na ndoa yako. Kuna giza katikati yenu, kuna giza katikati yenu. Hauna amani na kazi unayoifanya, hauna amani na maisha unayoishi, maana huoni future ya baadaye. Kuna giza katikati. Hilo giza lazima tuliondoe leo katika jina la Yesu. Hilo giza liondoke kwa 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 jina la Yesu. Hebu tuombe pamoja sasa. Hilo giza tuliondoe, hilo giza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila giza aina yoyote, giza lolote, giza la kipepo, giza lolote lile lililopigwa juu ya maisha yako, giza lolote lililoachiliwa asubuhi yako, giza lolote lililoachiliwa juu ya familia, tunaliondoa kwa jina la Yesu. Naliondoa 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 kwa jina la Yesu. Kila pepo yoyote anayehusika na maisha yako, anayehusika na kuweka giza maishani mwako, anayehusika na kuzuia, anayehusika kushikilia, anayehusika kuweka giza na utelezi, huo utelezi, huo utelezi, utelezi wa fedha. Unapata fedha zinateleza, zinaisha. Yaani ukipata mshahara mwisho wa mwezi tayari umeshawekewa utelezi, huo mshahara siku mbili nyingi. Haleluya. Shawahi kukutana na dada mmoja, kaniambia ni tatizo, mtumishi wa Mungu, mchungaji, hili limekuwa tatizo kwangu. Kila nikipata fedha, yani nikichukua mshahara leo, nikiingiziwa mshahara leo, paa kesho jioni niulize hata kama na shilingi 100, yaani utakuta sina hata 100. Nikamuuliza mshahara unapata kiasi gani? Akasema mshahara wangu napata milioni 1.5, lakini ikiingizwa leo milioni 1.5 mpaka kufika kesho jioni sina hata 100. Labda nikamuuliza, labda unanunua vitu mahitaji ya nyumbani na vitu vyako vyote unavyohitaji kwa huo mwezi? Anasema hapana, mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya, hata chakula cha nyumbani siwezi. Ukinifuata sijanunua, hata nguo sijanunua, bali mshahara wangu nikiupata, yanashangaa tu fedha zinaisha zenyewe. Nasikia tu ndani, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Vitu ambavyo nasikia kufanya si vya kuleta maendeleo, si vya maana, si vya hatua nzuri katika maisha yangu, bali ni vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo hata nikikuonyesha, ni heri hata ningekuwa nanunua Biblia naziweka ndani, ningekuonyesha kwamba ni Biblia hizi nilinunua mwezi huu, mshahara wangu wote, ungesema basi Bwana akubariki, tafuta mahali wengine wagawiwa, ukisoma wakiwa wanasoma wanafunguliwa kupitia hizo Biblia na wewe Mungu ata. Lakini hata Biblia sijawahi kununua, lakini mshahara wangu unaisha leo pa kesho jioni sina kitu. Ni nini hiyo? Nikagundua ni utelezi. Utelezi umewekwa kwenye mikono. Utelezi si kwenye njia tu, bali hata kwenye mikono, hata kwenye kinywa. Utelezi unawekwa.
Wa shetani anapopata fedha, fedha zinatereza, hazikai, zinatereza, zinatereza, zinaondoka kwenda kwa wenyewe. Huo utelezi, hilo giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, out kwa jina la Yesu. Liondoke juu ya mikono yako, liondoke juu yako, liondoke juu ya mikono yako, liondoke juu ya kinywa chako, liondoke juu yako kwa jina la Yesu, liondoke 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 kwa jina la Yesu. Hilo giza, utelezi, giza la kipepo, giza la kutokuonekana, giza la kushikiliwa na kutokuonekana, giza lililoficha mali zako, giza lililoficha familia, giza lililoficha maelewano, giza lililoficha vitu vizuri unavyofanya havionekani kama ni vizuri. Hilo giza, hilo giza nalikemea na liondoke, nalikemea na liondoke, nalikemea na liondoke, nalikemea na liondoke. Out kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu. Hilo giza, siku nzima unawaza pombe, siku nzima unawaza kwenda baa, yaani umepigwa giza la kuiona baa peke yake, yaani uone kanisa, uone kazi, uone ukipata 10,000, ukipata laki, ukipata milioni, ukipata 300,000, 500,000, wewe unaona nuru iko baa. Yaani umepigwa giza la kutokuona vitu vingine vyote vya kufanya maendeleo, bali unaona baa peke yake, unaona baa peke yake, unaona kulewa ndo raha, unaona kulewa ndo furaha. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hilo giza, hilo giza hilo pigo kwenye mifuko ya watu, hilo giza lililopigwa kwenye mifuko ya watu, kwenye mifuko ya watu, watu wamepigwa giza mifukoni mwao, wamepigwa giza mifukoni mwao, wamepigwa giza kwenye akaunti zao, akaunti zimepigwa giza. Yes, akaunti za Mpesa, Tigo Pesa, za benki CRDB, NMB, NBC, Akaunti zimepiga giza, haziwezi kutunza hata mia, haziwezi kutunza hata, zimepigwa giza, haukumbukwi, hakuna chochote. Hilo giza, natuna nuru, natuma nuru, natuma nuru ya Kristo, natuma nuru ya Kristo, natuma nuru ya Kristo, natuma nuru ya Kristo, natuma nuru ya Kristo kwenye akaunti, natuma nuru ya Kristo kwenye hizo akaunti, natuma nuru ya Kristo kwenye hizo akaunti, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naondosha hilo giza, naliondosha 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 hilo giza, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Giza la ufalme wa giza naliwachilie, giza la kipepo nalitoweke, giza la kichawi naliondoke, giza la kichawi naliondoke, giza la kipepo naliondoke, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, kuanzia sasa naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru, kama ilivyo asubuhi ya leo inavyopambazuka, asubuhi inavyopambazuka, asubuhi inavyopendeza, asubuhi inavyopambazuka, hiyo asubuhi na ikae katika maisha yao, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Yes. Jesus.
Kutangazwa kwake msimu wa changu ni changu mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa baraka sana, ukisheheni udhihirisho mkubwa wa nguvu za Mungu katika madhabahu takatifu ya Omega, huku Mungu akionekana kwa viwango vya juu akimtumia mtumishi wake mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega linalopatikana Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam, Tanzania. Watu wameutafuta uso wa Mungu kwa bidii kubwa katika kota ya kwanza ya mwaka na kisha kudai kila kilichoibiwa na ibilisi shetani kwenye maisha yao binafsi katika kota ya pili, na kisha kudai haki ya uponyaji wa familia zao katika kota ya tatu kwenye msimu wa mlipuko wa uponyaji wa familia. Na sasa umefika wakati wa kumshinda shetani kwa neno la ushuhuda kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Ni wakati wa wana wa Mungu kumshinda ibilisi kwa neno la ushuhuda. Haya sasa, njooni hemani pa Bwana tukamilishe kota ya tatu ya mwaka kwa kuyasimulia matendo makuu ya Mungu maishani mwetu. Ni pale pale Bwana anapoonekana akijibu kwa moto katika madhabahu takatifu ya Omega kwenye usiku maalum wa kushuhudia, yani the night of my testimony, usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 kuanzia saa 2 kamili usiku. Njoo ushuhudie miujiza ambayo hujawahi kuishuhudia maishani mwako. Wana wa Omega tunasema kila anayemwamini Yesu Kristo hakosi ushuhuda. Watu wote mnakaribishwa.